E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mashabiki wameweza bwana kumvaa Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kuwa ameachia kionjo cha wimbo wake ambao hajautoa unaitwa Holiday. So ameweza kuachia kionjo, kupita kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story utakuta hicho kionjo kipo, na kabla ya yote tusikilize, alafu ni kusomea hapa maoni ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz kaiga flow ya Asake wimbo wa Amapiano ambao kamshirikisha Olomide. Unaona bwana kwamba jamaa kaiga ile flow ya Asake. Sasa kabla ya yote tusikilize kwanza huo wimbo ambao Diamond Platnumz kaweza kutoa chini ya producer S2Kizzy.
I say, wetin I do today? What is not chomwa crate? Wetin I do today? What it na celebrate?
Wetin I do today?
Aya, aya, aya.
Wapi nachomwa crate? Wetin I do today? Wapi na celebrate?
Hebu ngoja kwanza, kwanza Bwana asifiwe.
Haleluya, happy new year.
Tuloona mwaka kula pombe mpaka upande juu ya meza ucheze, leta misosi jiachie, maisha yenyewe wanga ni wengi na tuenjoy kesho.
Chezea juu, kula, kula,
It's a holiday mama, yani holiday ni
It's a holiday,
aya, yani
holiday, holiday.
holiday aya, mama mama, oh, oh, oh.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba anatembea na flow ya Asake ila sio mbaya, jamaa akajitahidi. Huyu akaja akasema kwamba nilitaka niwe msanii ila Mondi kanifanya nirudi kulima. Kwa sababu kwamba sema Mwambino roho mbaya sana, anataka kuipoteza EP ya Alikiba. Kwa sababu kwamba Asake effect lakini ni hit. Kwa sababu kwamba Asake aingizwe kwenye huu wimbo. Huyu akaja akasema anakaa kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba nikiona ndoto yangu ni kuwa na children watatu na watoto wanne na wanangu wawili. Sasa kwamba wapopo wakisikiliza hii lazima wakakae kikao kizito. Huyu akaja akasema kabisa. Kwa sababu kwamba verse ya pili ni Rayvanny, niaminini mimi. Kwa sababu kwamba huo mziki kama hauna wa sauzi haufiki sehemu yoyote. Maana jamaa ashazoea kubebwa. Kwa sababu kwamba hii nyimbo aitoe Novemba huko. Kwa sababu kwamba itakuwa ya fungia mwaka na kufungua mwaka. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza. Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulioona mwaka Happy New Year. Kunywa pombe mpaka upande juu ya meza, ucheze michezo ya juu, leta misosi jiachie, kula maisha, kula maisha, maisha yenyewe mafupi. Kwamba leta misosi jiachie, kula maisha yenyewe vuvula, wanga ni wengi wa kutula. Anasema kwamba na hatujui kesho, it's a holiday, it's a holiday. Yani holiday, holiday. Simba katisha sana. Kwa sababu kwamba verse ya pili kwenye hii ngoma kaua Harmonize. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama Asake? Kwa sababu kwamba ningesema neno YS2Kizzy katumia beat moja kwenye nyimbo mbili tofauti. Kwa sababu kwamba Asake asione hii atamlipa hela ya Copy Sounds. Huyu akaja akasema pia kwamba nguli wa mziki barani Afrika, kwa sababu kwamba mtu kafanikiwa ila bado anapambana kama underground. Huyu akaja akasema kwamba vijana ndo maana hatujengi, vitu ni vingi sana. Huyu akaja akasema ndo maana hii kwamba mbona hii imekuwa hiti kuliko EP ya Alikiba. Kwa sababu kwamba kuna EP ya mtu huko mpaka naihurumia. Kwa sababu kwamba hili jamaa linajua muziki aisee. Kwa sababu kwamba hii ngoma nasikia verse ya pili kapiga Konde Boy mjeshi. Kwa sababu kwamba kitu cha Christmas hiki. Hebu humu ndani kuna voko kama za Asake. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz Kisima chako hakikaushi maji kabisa. Huyu akaja kwamba haleluya, msanii wangu wa miaka yote, sijali kwamba sijali kilifanyika kitu gani kwa Didi. Huyu akaja akasema kwamba Disemba 31 ili chupa linaachiwa la kuagia mwaka, kwa sababu kwamba ngoma yangu ya kufungia mwaka nimeshaipata. Kwa sababu kwamba mbona sijasikia bombo clat, kwa sababu kwamba kila nikiangalia comment siamini kilichopostiwa. Yakaja akasema pia kwamba yani hamna kutupumzisha, kwa sababu kwamba mimi champion wa Bongo Flava anasema hili goma ni la mwaka, kwa sababu kwamba hii vita ni kubwa mjue. Sasa kwamba tuliouona mwaka happy new year, kwa sababu kwamba huyu ni jini sema akasahau kuweka bombo clat, kwa sababu kwamba we zombi umepigaje tena? Sasa kwamba huyu jamaa anafanya timu Kiba Konde na Nandi hatupumui, kwa sababu kwamba another worldwide hit. Mwingine akaja sema Mr Money with vibe. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama namsikia Asake, kwa sababu kwamba lengo ni kufika huko Nigeria kwao, hata aimbe kama Ayra Starr fresh tu, kwa sababu kwamba saundi za Asake hizo, kwa sababu kwamba kabisa ise, kwa sababu kwamba ili jamaa bwana ni kama jini. Anasema kwamba hapa vipi aachie tu ama huyu akaja akasema kwamba yani holiday, kwa sababu kwamba hii biti mbona kama anaijua. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba biti ya Sushi B Amigos, kwa sababu kwamba njooni msikilize mtu anayejua mziki, sio yule bondia wenu yule. Huyu akaja akasema pia kwamba it's a holiday, kwa sababu kwamba Estukiz anafaidi good music mwenyewe, sio kwa sababu kwamba ngoma la kufungia mwaka wewe uogopi, kwa sababu kwamba goma letu la kufungia mwaka kichwa mviringo apata muhaho. Huyu akaja akasema kwamba mbona mnatuchelewesha jamani, achilieni hiyo ngoma, kwa sababu kwamba clip ya Mondi imekuwa hiti kuliko EP ya Alikiba. Huyu akaja akasema kwamba hii tayari ishakuwa hiti, kwa sababu kwamba mbona kali sana. Huyu akasema kwamba inshallah, ila mimi ni wewe mtupu wa jina. Unanichanganya sana. Anasema kwamba Mungu akuweke sana kakaangu Nasibu, nikikuona unanitia nguvu sana. Mimi naamini na mimi nitafika tu inshallah. Huyu akaja akasema Lion mtu wa madini. Huyu akaja akasema kwamba du, bonge moja la hiti lingine. Huyu akasema kwamba hit again, mikono salama ya zombi. Huyu akaja akasema achia hiyo ngoma Diamond. Shikamoo Diamond, bonge moja la ngoma ili tunaruka nalo ya weekend nzima. Kwa sababu kwamba Simba tayari tuna hiti la kurukia mwaka mpya. Kwa sababu kwamba holiday ni lini? Anasema kwamba ila ile goma bwana. Kwa sababu kwamba hii ngoma akiwa featured ya Asake Music, Diamond Platnumz itakuwa umetisha sana. Kwa sababu kwamba mfalme anahala huko. Huyu akaja akasema pia kwamba majirani watapata tabu sana, maana sina hela ya kwenda viwanja, ni bufa tu. Huyu akaja akasema kwamba GOAT, G O T, G O A T, great of all time. Huyu akaja akasema pia kwamba huu mwaka ni wa moto sana kudaladeki.